Bwana Kikuji, mambo vipi?
Bila kuchoka.
Eh?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Najua slogan yetu ya ubaya ubwela ina neno maalum sana ambalo tunasema bila kuchoka.
Ndio.
Manake unapoanza jambo inatakiwa yani liwe mwendelezo. Ubaya ubwela ni slogan ambayo haina likizo, haina weekend, haina mwisho wa mwezi. Yaani ni mwanzo mwisho yani. Kwa ndio maana mimi nasema bila kuchoka.
Bila kuchoka. Bana, Waarabu wako nchini na saa 10 hapo mtakuwa nao bana.
Wamejileta. Wametoka kupigwa pigwa huko, wamekuja na manundu, wanapumua kwa mashine, lakini sisi tunawazimisha. Unajua ukiona anatingisha kichwa unapiga pale pale. Wameingia kubaya sababu tumetoka kupoteza mchezo, kwa hiyo akili yetu ni moja tu leo kupiga. Na unajua kabisa Simba tunapokuwa kwa Mkapa ni kama unapopeleka ng'ombe pale Vingunguti, kinachofuata ni kuchinjwa tu, unaondoka na nyama.
Jeuri hii mnaitoa wapi wana Simba?
Swali zuri. Jeuri tunaitoa kwa sisi mashabiki ambao ni wachezaji wa 12. Na hii jeuri na imetuongezea hasira kutokana na gemu ya Algeria kule. Tumekuja tunaongoza goli moja, lakini wale jamaa wameteka uwanja, wanashangilia utazani wao ndo wameshinda. Mwisho wa siku ilisaidia timu yao kurudi kati na mwisho wa siku tukamaliza mchezo tukiwa tumepoteza. Kwa hiyo mimi binafsi ambaye niliwaiga Waarabu miaka ya nyuma, ushanielewa? Nasema hii kitu mimi imeniuma na ni salamu kwa wanasimba wengine ambao walikuwa tukikaa pale VIP, walikuwa wanatupigia kelele sana. Kaa hapo bwana, sijui nini. Sisi bwana, umeona hii hapa.
Ndio.
Tunasema ni vitendo dhidi ya maneno. Soma risiti hiyo hapo.
Hii bana wanasema amount ya 20,000 category VIP B ticket B.
VIP. Hii tiketi nimekata VIP B shilingi 20,000, sio kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, kwenda kushangilia mpira. Nitaangalia marudio. Ningesema niangalie mpira ningebaki nyumbani au niende Bandaumiza nikalipe shilingi 500. Ningebaki Lushoto, nisingesafiri kwa kulanguliwa nauli za kipindi cha wanafunzi na kipindi cha sikukuu. Lakini nimekuja nimezifuata nimefuta kilomita 380 kwa ajili ya kufuata timu yangu ya Simba, kuhakikisha naibeba mabegani. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hapa tuongelee tu swala la Simba ya Tanzania, ni Simba ya dunia. Hata ile akaunti ya Simba ile ningeshauri isiandikwe Simba Tanzania official, iandikwe Simba ya dunia.
Dunia hii.
Kwa nini? Unaniona mimi natembea na hii bendera hapa. Na wapunguzia nyinyi waandishi wa habari maswali, kwa sababu ni timu ya dunia. Usije ukaniuliza kwamba wewe mwana Simba kutoka bara gani, unatoka Amerika, Asia au Europe. Utajua tu kabisa ni mimi Kikuji Mtanzania mwenye nida ambapo Simba inazaliwa, umeelewa? Na kingine, hii bendera nimeibeba kwa ajili ya jambo moja. Wana Simba tumebeba hatima ya soka la Tanzania kwa vilabu ngazi za kimataifa.
Hebu Iboldi ipigie mstari ama ikoleza haya maneno ambayo unazungumza Kikuji.
Nasema hivi, Simba Tanzania ndio imebeba hatima la soka vilabu kwa ngazi za kimataifa. Elewa hivyo kwamba Simba ndo tumebeba hii dhamana, hii bendera. Manake nini? Kipindi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na upepo mzuri wa mpira, ndio kipindi ambacho ilitakiwa timu zote zipambane, lakini tumeona Simba ndo ameenda kupambana, ameenda kushindana, lakini wengine wameenda kushiriki. Sasa Simba ndo ana hatima ya kubeba hii bendera ipepee vizuri kimataifa. Kwa hiyo hatutaki utani, hasa si watu wa 12 ambao tumekuwa bora kwa vipindi ambavyo tulikuwa tunapitia mpito wa mpira. Lakini sasa hivi timu yetu ambao bosi Mo Dewji ameiboresha, mzabuni wetu Sunderland ametuboreshea jezi, na ukiangalia kama mechi kama leo pia tumefanyiwa ahueni ya viingilio. Hakuna timu yoyote tajiri duniani au timu ya kitaalamu duniani inayomfanyia fair ya kiingilio mshabiki, lakini Simba tumefanyiwa hivi. Kwa nini? Wameona kabisa kipindi hiki cha mwezi wa 12 sisi wenye familia tuna mambo mengi, kuna mambo ya sikukuu, kuna mambo ya shule na mambo mengine ambayo wanafanya tufunge mwaka. Kwa hiyo wakaona watuwekee kiingilio cha chini 3,000. Sasa mimi nitamshangaa mwana Simba ambaye yuko hapa Dar es Salaam atakuwa anaangalia mpira Bandaumiza na hesabu kabisa ni mhujumu. Kwa sababu gani? Unajua Simba kwenda makundi na kuingia robo finali ni kama kutoa mguu nje kuingia sebleni. Huko si hatutaki. Unaelewa? Tunachotaka sasa hivi ni kwenda kupumzikia nusu finali. Wakati mashindano yanaanza nilikuwa nimejiwekea kwamba tumalize na pointi 14 za vipi? Waarabu kule kwa tukapate sare 2. Alafu huyu Makwizi apasuke nje ndani, alafu Waarabu tuje tuwachinje hapa pointi 14. Lakini sasa hivi nimebadilisha gia angani.
Kwa nini?
Nataka tumalize na pointi 16. Huyu aliyekuja leo huyu tupige hapa na kwao.
16 itawezekana na tayari ushapoteza alama 3.
Makwizi, sikiliza. Sikiliza nikupe hesabu zangu.
Umebaki 15.
Nakupa hesabu za kimpira. Nimebaki ngapi?
15.
Kwani kupigia hesabu zangu basi. Inawezekana hizo hizo 15 zikafaa.
Nikimpiga huyo hapa home and away ninakuwa na 9, si ndio? Nikimpiga Makwizi kwao nakuwa na ngapi? Na 12. Okay, nikampige tena Mwarabu mwingine atakaye kuja hapa ni 15. Ni moja tu nimekosea. Tunamaliza pale top, tunakutana na mshindi wa pili wa kundi jengine ambaye piga huwa lazima tumpasue sababu atakuwa ni wa kawaida kawaida. Tunaenda kupumzikia nusu finali. Tunasema hivi, msimu huu dhamira imepanda, msuli tumefunga mkanda. Ndio maana imebeba tiketi hii hapa, ni vitendo dhidi ya maneno. Unaweza ukaongea ongea sana kumbe hata hujakata tiketi, lakini nimekuonyesha tiketi yangu kwa ushahidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa raundi hii sio ligi ya ndani, sio kimataifa, tunaenda kusomba. Na hata wakianzisha mashindano mengine sasa hivi wakaweka hata jagi, bora liwe linagombaniwa kiuhalali, tunapita nalo. Tumeamua kabisa. Yaani unasema ndani mtiti, nje mtiti. Na leo nikuhakikishie tu, kuna timu ilikujaga hapa kipindi cha nyuma, wachezaji wakatapika uwanjani. Nani wale? Jinsura wale. Sawa. Leo ndo kitu kinaenda kutokea. Mimi najua wachezaji wetu, najua tuna mchezaji mkubwa sana Simba, watu hawataki kuongea sana. Lakini tuna mchezaji mwenye majina makubwa mawili, wachezaji wawili maarufu duniani sasa hivi. Anaitwa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, alafu namalizia Mbida Ateba. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Mbida Ateba. Huyo jamaa ni mtu na nusu. Kitu ambacho mimi naweza kushauri tu kwa benchi langu la ufundi kidogo tu, Simba ina mastaa kibao, ndio maana akitoka mtu anaingia mtu, hamna analalamika, hamna anayefanyaje. Lakini wajitahidi zile nafasi tunazokaanga chips jukwani zibadilike kuwa magoli. Tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tunapoteza nafasi nyingi pia. Zikibadilika kuwa magoli, siku hizi wanacheza kucheza, kujilinda kuzuri ni kushambulia. Unaposhambulia sana, mwisho wa siku ndo unapata nini? Unapata matokeo mapema, hata mpinzani akusogelei. Lakini unapokosa nafasi sana, anakuona wa kawaida, mnakuwa mnapishana, mwisho wa siku unakuta umecheza sana, alafu unakuta umekosa nini? Matokeo. Lakini naamini hilo Mwalimu Fadlu atakuwa amelifanyia kazi, kwa sababu wachezaji wetu kuna kitu watu wanawalaumugi kwamba fulani sijui akashuka kiwango, sijui kafanyaje. Hawajashuka kiwango, ila maisha wanaoishi Simba ndio maisha halisi ya wachezaji wote duniani wanaopenda kuishi. Wanaishi maisha makubwa sehemu walizotoka na wamekuja Simba, naamini wanaishi kama Real Madrid, kama wako kwenye kambi ya Iduna Signal Park Dortmund hivyo, yani wanaishi kama wako Old Trafford, yani kisasa zaidi. Kwa hiyo wanajisahau kidogo. Unajua, unapopata sehemu ambayo ulitoka kwenye ugumu afu ukapata sehemu fulani unaishi vizuri, kuna muda unasahau. Kwa hiyo akikumbushwa tu hilo, mwalimu akaambiwa hivi, bwana, kuna wakina Kikuji pale jukwani
Nataka kushangilia.
hawahitaji uwekezaji wa timu wa bilioni 900, hauwasaidii, wanahitaji matokeo tu. Mimi chakula changu kama Kikuji ni matokeo. Timu yangu ikifanya vizuri nimeshiba. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, niwaombe mashabiki wa Simba wajitahidi sana. Leo tukifika uwanjani, jambo ni moja, kushangilia tu. Tutaangalia mpira marudio. Simba Fans TV najua mna rekodi hapo. Hata baadaye naingia kwenye linki yenu naangalia mechi, lakini kwa sasa tiketi yangu hii inanituma niende nikashangilie pale VIPB.
Shukrani sana Kikuji.
Pamoja sana.